Yenye tumefanyikia William Samoei Ruto, kwa sababu huwezi tufinya, una expect ati wananchi watakuja kukupanguza na marashi.
Kuna mtu ametoka mbio akaenda kumshika. Akamwaka.
Mimi nataka kuambia Wakenya hivi na niambie William Samoei Ruto ya kwamba wakati unaendelea kutufinya sisi kama Wakenya, kuna mahali pia sisi tunaenda kukufinya.
Siasa ya Kenya unajua watu wanawake vitu
Na kama watu wanasema huyo mwanaume alikuwa anaenda tu kuhug president, kwa nini mlikuwa mnamfinya finya? Mngemwachilia basi amhug vizuri. Inamaanisha Wakenya wamechoka, ndio maana alikuwa ameenda kuambia William Ruto, mimi nataka kukuwekelea ngumi, na alikuwa ameshakuja ngumi awekelee William Ruto. Na mimi ninge advise huyo kijana hivi, ungefika hapo na muwekelee ngumi, wacha kuenda kumhug. Unamhug ya nini? Ungemwekelea tu moja, pia sisi tuseme enyewe venye unatufinya umewekelewa pia, at least uende ukae chini urekebisha akili yenye unafanya, kwa sababu ukiangalia mafuta, bei ya mafuta iko juu. Sasa unaenda kuhug mtu kama huyo. Mimi William Ruto hata saa kuja aweka mkutano, siwezi kuja. Nikuja kufanya nini? Unakuja kusikiza uongo. Na kama kuna mtu muongo katika taifa letu la Kenya ni William Samoei Ruto. Na huyo jamani, mkora wa ajabu. Unaona venye ameita wale watu wa matatu akawaweka kwa mfuko, pesa akawapea.
ni bwana.
Sasa hivi ukasema hakuna maandamano. Hao watu wa matatu wenyewe saa hii wamepandisha bei ya matatu. Na hao watu ndio wamekaa na William Ruto, wakakaa kwa room moja na William Samoei Ruto. Inamaanisha William Samoei Ruto ile pesa ana bora ya kuhongana tu watu wengine, wewe mwananchi wa kawaida uendelee kuumia. Naambia William Ruto, sasa hii ni mara ya tatu pale Garissa karibu nyanduliwe hapa tu Garissa, ukaenda Migori kiatu yenye nanuka ikakuja pum, ukanyamaza tu.
Kunyanduliwa ni nini? Kupambana, si ndio? Hebu shika hii simu.
Sasa wewe mwenyewe unataka ulale, Wakenya wakanaumia sababu yako, au Wakenya wanaumia. Enda ukae chini na ufikirie kwa nini unaumiza Wakenya.
Okay, sawa. Kuna swali tafadhali, just a minute.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, nani Mapengo bu nyamaza kidogo. Mr. Speaker, Mr.
Order kwa member of parliament, order.
Speaker, order, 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 my friend, order, my friend.
Order, order, order. Sawa sawa. Apologize and apologize kwanza.
Oh, nime apologize. Nime apologize kwa member.
Yes.
Asante, pole sana, pole sana Mpengo. Oh, pole, pole. Haya, sawa.
Sawa, endelea. Sawa.
Mr. Speaker.
Mr. Speaker, hebu sikia Mluya anasema ati hapana. Kama ugali ndiye anakula ya wimbi, anaweza kula chipo alale nayo. Mr. Speaker, mimi nasema hivi, huyu Mluya anasema ati hapana. Mr. Speaker, kutoa Ruto ni ngumu kama kufungua duka ya kuuza mchele Western. Mluya mgani atawacha unga ya wimbi aende anunue mchele, Mr. Speaker? So tuwache, kuna mchezo tuwache, Mr. Speaker. Mimi nataka niwaambie, Mr. Speaker, uko na swali?
Point of order. Kuna swali? Haya, haya. Haya, haya. Order, order members. Haya, swali.
Kwani mada ya hapa leo imekuwa ya Waluhya. Sikizeni bana bwana aanze kuongea ni Waluhya. Mara kanisa tunapiga mguu, mara unga, na yeye mwenyewe ndiye anakula unga kuliko watu wote.
Keni.
Oh, sawa.
Oh, asante sana Mr.
Haya.
Speaker, nimeuliza swali mzuri, ati mada ilikuwa ya Waluya.
Yes.
Mimi nilikuwa naongelea tu chipo ya kwamba Wakikuyu wanatuletea waru hapa Nairobi, sisi Wajaluo na Waluya ndio tunakula chipo. Na Mluya akajitokeza wazi akasema hapana, yeye anakulanga tu unga ya wimbi. Sasa ni mimi nimetusi Waluya ama ni Mluya mwenzako amekutusi? Si mimi nimekutusi, ni Mluya ndiye amesema yeye akulangi chipo.
Sawa, endelea.
Mimi nataka kusema hivi Speaker, mimi naudhika sana na Wajaluo na Waluya na Wakisii wenye wana support one term, Mr. Speaker. Umejua mimi na support two term na si anapenda Ruto sana, Mr. Speaker. Mimi huu Ruto si anaenda kumpigia nampenda sana. Mimi naenda tu kupigia Ruto, Mr. Speaker, ni nyanyasa wenye pia wamekuanga wakinizuia nisikuwe president. Mr. Speaker. Umejua hii vita ya raundi, hii vita si ya Wajaluo na si ya Waluya. Umejua si uanga tukisimama president ati yo ona geke no mogoroki sijui nekehe muno nekehe muno. Mr. Speaker, kehe ni mwenye jatairi. Ruto si ametairi. Kwa hivyo raundi hizi ni mwenye ametairi na mwenye ametairi.
Yes.
Sasa raundi wenye wametairi wanapigana. Sisi kama wenye hawajatairi, sisi tunasimama tu nyuma na mawe. Tukiona Ruto anatembezwa, Mr. Speaker, vita ya raundi ni tamu sana, Mr. Speaker. Kwa sababu mimi hakuna mtu mwenye amesimama na mimi saa hii nimesha declare. Niko na kura ngapi? Hao watu wengine naye sija declare. Niko na kura ya William Samoei Ruto. Kwa sababu gani? Nataka dhulumu wa Kikuyu wenye wamekuanga wakinidhulumu.
Umejua Wakikuyu wameua baba yangu Raila Amolo Odinga. Kwa sababu kama Raila angewahi kuwa president angekufa sasa hivi. Lakini amekufa kwa sababu watu wa Kirinyaga mahali huyu mama anatoka anaitwa nani?
Waiguru.
Huyu deputy wa Raila 2022.
Martha Karua.
Martha Karua anatoka hapa hapa nini hapa?
Order, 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 order.
Martha Karua anatoka hapa, Mr. Speaker.
Time bwana.
Mahali Martha Karua anatoka, Raila hakupata kura ngapi? Moja. Na Martha Karua alipiga kura hapo. Mama yake alipiga kura hapo. Baba yake pia. Kwani hao watu walipigia nani, Mr. Speaker? Alafu mtu anasema hapa ati Wakikuyu kuna kura mingi kuliko Wajaluo. Nataka niwaambie leo, kura ya Wajaluo kura 100 ni mingi kuliko kura ya Kikuyu kura 10,000. Kwa sababu Jaluo atapiga kura 100 na Linde na mawe. Kikuyu atapiga na ende Muthurwa. Mr. Speaker, ni kura gani kuna nguvu?
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi naambia Wakikuyu hiyo kura yenu mingi, endeni mpige na mtoke muende Muthurwa. Polisi mwenye atabeba hiyo kura akipeleka pale pale Boma ni Wajaluo. Mapolisi ni Wajaluo na anapelekea ndugu Ole Sapit, chairman wa IEBC. Alafu akishatangaza Ole Nyangapuo anatuombea.
Sawa, asante sana. Asante sana.
Akishaomba. Sasa sisi na Wajaluo tuko tu business community na mawe kwa bag pale tao. Mimi raundi sitaki mtu aniharibie biashara. Raundi mimi pia naenda kuuza dawa ya mende simu ya panya.
Asante sana, asante sana.
Kwa hiyo ni protect biashara yangu.
Sawa sawa, asante.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Sasa ya KD.
Haya, mtu wa one term.
Boss, na mimi ni one term hadi kwa kitanda. Mr. Speaker, nikisikia mtu akisema ati this time anataka kuweka mtu ametahiriwa kwa kiti, mwingine hakuwa ametahiriwa, nataka kumuuliza nywele sosi hivi, wewe ndio unajua utamu ya mwenye ametahiriwa na hajatahiriwa. Wacha mimi mwanamke niongelelee mambo ya kutahiriwa na kutotahiriwa. Wewe ukulwi, wewe ukulwi, ni mimi najua. Mr. Speaker, mimi nikisikia mambo ya Mr. William Samoei Ruto, wallahi hata mwili yangu haiwezi chemuka. William Ruto ametufikisha mahali pabaya sana. Ametufikisha mahali hata huwezi pandua kwa kitanda. Hata ukiangalia mwanaume kwa kitanda, unamuona tu kama takataka, Mr. Speaker. Maisha imekuwa ngumu sana, Mr. Speaker. Saa hizi ukiangalia mambo ya mafuta, mafuta imeshoot kabisa. Na kuna mwanamke huko Homa Bay anaitwa Gladys Wanga. Yeye badala ya kuenda State House aongelelea mambo ya mafuta imepanda kwa sababu kwa upinzani, yeye kazi yake ni kupanua mdomo kuongelelea chang'aa ya Orengo. Kwani alikuwa anataka Orengo kunywe mkojo yake? Mr. Speaker, mali imefika, tunataka wanasiasa watuambie chenye tunataka, si wanaenda kwa sababu ya binafsi yao. Mr. Speaker, saa hizi unaona Mr. William Ruto anataka kunyongwa mpaka na watu wake, na bodyguard wamesimama kwa sababu wako njaa. In fact, bodyguard wa William Samoei Ruto wanasema ni one term. Mr. Speaker, hii kitu imekuwa uchungu sana, kila mtu anateseka Mr. Speaker, hata watu wa Sugoi wanateseka. Mtu mwenye anasimama hapa akisema two term, huyo mtu ako na vitu mbili, akili yake haiko sawa, ama huyo mtu ni mgonjwa, ama huyo mtu kuna kitu anataka kwa Mr. William Samoei Ruto. Lakini mtu mwenye ako na akili timamu hawezi simama na sema ati two term, Mr. Speaker. So sisi tunasema hivi kama Jacaranda, Jacaranda yote inasema ni one term. Harambee! Harambee! Ni one term, Mr. Speaker. Kalonzo Musyoka, Mr.
Bado.
Speaker. Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka, unataka kiti ya governor ama unataka kiti ya women rep ama unataka kiti ya senator ama unataka kiti ya president? Ni nini unataka? Unazunguka tu ama ni chief unataka, Mr. Kalonzo? Kwa sababu unazunguka tu hapa Ukambani. Wewe jikoni yako hapa tu Ukambani. Toka nje Mr. Kalonzo Musyoka.
Two term ni nani?
Uko na chance mzuri sana ya kupata kiti ya upresident. Shida yako ni moja, uko na uoga. Toka nje, wanaume wenzako wanatembea. Ukiangalia James Orengo anagonga kila pahali peke yake, man solo. Ukiangalia Riggy G ameland saa hizi, mwenye alisema sijui Riggy G akufe huko. For your information, Mr. Rigathi Gachagua saa hii anapumua hewa ya Kenya. Ukiangalia Gachagua anatembea kivyake, lakini we Kalonzo umekwama tu kwa koti ya Gachagua hivi. Kama ni pesa huna, Mr. Kalonzo Musyoka, fungua pay bill, uchangiwe na watu bwana. Enough is enough. One time hadi kwa
Mwache kusumbua huyu mzee ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka. Bwana Spika, huyu ni kiongozi ambaye ni muoga, lakini anajua mbona ni muoga.
Sababu anajua waoga ndio wanaishi. Bwana Spika, afadhali ukuwe muoga na uishi miaka mingi. Ukikuwa shujaa utakufa hivi karibuni. Yeye anajua hii kiti ni ya William Samoei Ruto. Anajua kabisa hii kiti ni ya William Samoei Ruto, Bwana Spika. Ndio sababu unaona achilete atoke, ako na uoga, sababu ajui mwenye alikuwa anamsaidia baba hayuko, Bwana Spika. Alafu wewe ulikuja hapo unatuambia Ruto one term. Mimi nakuonea huruma, Bwana Spika. Mwenye anasema one term. Sema kama one term, wewe one term, ukuje usimame, usitume Kalonzo. Sababu Kalonzo ameogopa, Bwana Spika. Wewe unasukuma Kalonzo, mbona usikuje umenyane na Ruto? Mbona unasukuma Kalonzo? Na Kalonzo anajua hii kitu hawezi. Na mimi nataka nimwambie William Samoei Ruto, onea huyu mzee huruma, umlete kwa serikali 2027. Tudiri na hao watu wengine once and for all. Because huyu ndio mzee peke yake amebaki, Bwana Spika. Kalonzo Musyoka, usipoingia kwa serikali hata wewe huwezi ona urais. Bwana Spika, hii nayo sio siri. Hii Kenya si kila mtu anakuwa president. Hata mimi sitakuwa president. Hata nyinyi wote hakuna mtu atakuwa president. Bwana Spika. Bwana Spika.
Haya, order. Order, order, order. Sawa, order, order, order.
Yeye ndiye ana nyota.
Bwana Spika, unajua order.
Order, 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 order. Sawa, sawa, order. Kama uko na point of information, wewe unasimama, unapewa nafasi.
Wewe
Haya, endelea. Sawa, endelea.
Bwana Spika, mimi nasema hivi kwa sababu kama mtu ako hapa atakuwa president, labda ni watoto wetu, Bwana Spika. Sababu tuache kudanganya bwana, tukudanganyana hapa. Hii siasa Kalonzo Musyoka anajua mahali inaenda. Bwana Spika, wewe unasema one term, tuambie agenda yako. Usituambie Ruto must go. Hiyo si enough, Bwana Spika. Bwana Spika, ni kuja na suala la pili. Tumeona jamaa
Wewe ni wewe.
sawa sawa.
Order.
Bwana Spika, nimeona kule Kilifi jamaa anakimbia kwa wake president. Na mimi nimesema hii ni kuwa Wakenya wanapenda Ruto, Bwana Spika. Bwana Spika, sababu huyu mtu hajawahi ona rais, hajawahi ona president. Sasa aliangalia Ruto, kumbe rais anakuanga hivi, wacha nikimbie ni mwage. Iko makosa wapi? Alafu hao mabloggers wanakuja hapa wanatuambia eti alikuwa na kisu. Shame on you. Wewe uliona kisu? Bwana, hata kama mko na hasira na Ruto, tutamweka hapo kwa lazima na hakuna kitu mtafanya. Bwana Spika, na si tafadhali. Bwana Spika, Spika, Bwana Spika,
order, order nani? Sisi.
Order, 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 order.
Bwana Spika,
Order, order. Nani, si tuache tu aongee, alafu ukuje uongee kenye uko nayo.
yeah.
Ama ukuje useme kenye unataka kusema.
Huyu ni nani tena?
Sawa, endelea.
Bwana Spika, nikimalizia kwa 1 minute, Kilifi inanikumbusha kitu moja. Bwana Spika, kuna wakati niliona mzee Raila Odinga alitandikwa kiboko Kilifi vibaya sana, na ni hapa hapa tu leo tena nimeona jamaa anakimbilia rais, lakini nataka niongee na security kwa president. Nyinyi msicheze na Ruto. Ruto akiguswa mtatuambia nani amemgusa, na si tafadhali. Murkomen tunakuambia kutoka Jacaranda, maisha ya Ruto tuchungie. Huyo ndio hot cake tuko nayo Kenya, hakuna mwingine.
Kilo tena Wataka ndio.
Bwana Spika,
Yeye kanyo.
Bwana Spika, mtu ajaribu kugusa Ruto atagusa roho yetu. Bwana Spika.
Wewe. Sasa shida ni nini?